Sema leo umewahi kweli.
Nimewahi.
Eh, kikao ni hiki hiki.
Eh.
Eh, wewe nawe kweli wewe.
Nipe mapya.
Ah, utoshi leo.
Eh.
Leo. Leo nakwambia utoshi leo.
Eh.
Sasa hivi uko nyumbani.
Eh.
Leo utoshi nakwambia rafiki yangu. Yaani niko na mrembo ambaye amekuja saa hii saa hii. Na chati naye nikachati naye kamdanganya danganya kamdanganya danganya kamdanganya kaingiliana kwenye kumi. Saa hii huko nyumbani siendi.
Eh.
Si unajua Saumu atakuja.
Eh.
Alafu ndo niko na kipya.
Yaani mambo shwari kabisa.
Leo. Alafu leo ndo 31st mwanangu.
Hakulali mtu leo.
Nakwambia leo hakulaliki.
Ulale nani?
Mimi huwa kweli.
Yaani wewe kidume mwanangu yani.
Ah, si unajua mambo yangu mimi. Eh, si mchezo kweli.
Si mchezo.
Hongera sana. Acha niwape hongera kwanza. Sababu nyinyi ndio vidume hapa mtaani.
Hiyo
Mwawika mtaa mzima huu. Yaani mkikaa maskani nyinyi kazini kusifia sifia tu madada za wenzenu. Eh? Watoto wa wenzenu. Alafu watoto wa wenzenu, madada za wenzenu. Alafu umri huu wote huu. Alafu umri huu wote huu mko nao. Eh? Hivi karibuni pia nyinyi mtarajia kuitwa wakwe. Sasa sikilizeni niwaambie. Ujue chenye ulimfanyia dada ya mwenzio, mtoto wa mwenzako, na wewe pia kitakupata vile vile. Kama unajua kuna siku ulimbamiza mtoto wa mwenzako kichochoroni, na ujue wako utabamizwa vile vile. Si mbona watu wasichana nyinyi? Ndio wako utabamizwa vile vile. Shaona? Ndio ujue malipo ni hapa hapa duniani. Na ujue pia duara ni mzunguko. Yaani inazunguka na rudi pale pale pale. Miengu ni hayo. Lakini msije mkasema dunia imewatenga. Kwa heri.